Makali. Huyu ni kali sana.
Yeah, asante sana kwa heshima ya our principals, that is Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi, Mheshimiwa Wamalwa, my friend GB na wale wengine tulio hapa na viongozi wote. God is good and all the time. Yeah, mimi kwa majina naitwa Makali, Makali wa Mulu. Mimi ndiye mbunge wa Kitui ya Kati na nimejiunga pamoja na nyinyi ili niweze kusema tu maneno mawili matatu. Jambo la kwanza nishukuru sana kwa mahubiri. Nimekuja kama nimechelewa kidogo, lakini nimepata pale mwisho mwisho na nimefurahi sana. Umetubariki sana Reverend. God bless you. Jambo la pili niseme sisi ni jirani wenu pale Wakamba, na sisi kwa wakati huu maombi yetu yote tunaelekeza pande hii ili Mheshimiwa Karish aweze kupita na tumkaribishe kule bungeni. Mimi nimekaa kaa bungeni, I'm doing my third term in parliament. Kwa hivyo mimi Karish, ukifika kule utakuwa kwa safe hands, tutakukaribisha. Na kwa maoni yangu, lakini pima vile inakaa, utaingia mbunge. Mbunge utaingia, watu watakupea kura hawa. Ama namna gani? Si mtapea Karish kura? Kwa hivyo mtu sisi tutamkaribisha pale, na ile ningependa kusema watu wetu ni hili sasa. Ukiangalia siasa ya Kenya, hii kiti ya Karish hii si kiti ya Karish. North Mbeere election or by election is not a by election for North Mbeere. Yeah, Mbeere North, sorry. This is an election, united opposition against the sitting government, Kenya Kwanza. So when you go to vote there, unapotoka ukapige kura yako, ujue ya kwamba saa hii kila Mkenya anaamini mlima iko kwa united opposition. Si tunaamini hivyo? You imagine if we lost this seat. Sasa itakuwa inaonyesha nyinyi watu wa mlima mko kwa Kenya Kwanza. Si itakuwa inaonyesha hivyo? Kweli nyinyi mko Kenya Kwanza? Sisi kule Ukambani tunasemanga one term. Na hapa nyinyi mko wapi? Hapa ni watu wa one term. Sasa kama nyinyi ni watu wa one term, tafadhali hata mkipewa pesa kiasi gani, hata wakileta polisi kiasi gani, mhakikishe ya kwamba mtajitokeza kwa wingi, mlete Karish bungeni. Karish atakuwa the first MP wa United Opposition. Na tukianza pale, tutaendelea tukamalizie 2027, tuhakikishe ya kwamba hawa wako mbele yenu hapa wameingia serikalini na wamekomboa nchi, kwa sababu hao ndio watakomboa nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo hayo mengi, tafadhali mubarikiwe na tuhakikishe ya kwamba mmejitokeza tukapige kura ili Karish aingie bungeni. Asanteni sana, mubarikiwe sana. Thank you.
Asante sana mheshimiwa, because I may be making the same mistake. Naomba wale watu wanagombea kiti chochote wasimame wa wave.